Wanyonyi akizungumza katika soko ya Lugulu, wadi ya Mihu, kwenye eneo bunge lake, kwenye hafla ya kugawa fedha zilizochangwa na wabunge na viongozi juma lililopita kwa vikundi za akina mama. Aliwataka wanasiasa na viongozi hao kushirikiana kwa kusaidiana kuinua maisha ya Wakenya badala ya kutoa lalama kila wakati, akiongeza kuwa vikundi ambavyo havijapokea vitapokea katika awamu ya pili.
Hata wale viongozi ambao wako na shida na hii program ya kwamba investor anasaidia wakina mama, wewe pia kama ni kiongozi waja kujitwaka na kujiliomba, pia wewe tuambie program yako ya kusaidia kina mama. So wale ambao wapokei siku ya leo, I want to assure them tutatembea pamoja to make sure kwamba wale ambao hawajapata ile plan ambayo tuko nayo hapo mbele pia watapata. And even within our Uwezo Fund program tutawasaidia pia wapate pesa ya kusupport hizo program zao.
Wanyonyi alihoji kuwa kila mfanyabiashara atapokea 1,000 huku zaidi ya vikundi 300 kutoka eneo hilo kati ya vikundi vya sita vilivyopikwa msasa vitapokea shilingi 30,000 ili kuimarisha mapato ya vikundi hivyo.
Na tukachanga pesa zaidi ya milioni 8. Ndio tumekuja hapa na kina mama kwanza kusupport wale wakina mama ambao wanauza vile vitu ndogo ndogo katika masoko zetu. Wale wamama ambao wanauza sukuma, wanauza nyanya, wanauza vitunguu hapa soko ya Lugulu, soko ya Miu, soko ya Sipala na soko ya Nabuyole. Na kila mama siku ya leo tunampatia 1,000 moja ili aweze kuboost stock yake, na 30,000 ili pia waweze kujisaidia kupromote na kusupport hiyo vikundi ambayo wako ndani. Sasa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.